Do we have any questions? One or two questions?
Swali mbili.
Because we are not going to do the prayer.
Kuna swali. Here's a question.
Yes.
There's a question.
Okay, good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili swali ninaeleza, nauliza kwa niaba ya wana grupu la marafiki wa Amieli WhatsApp.
This question I'm asking.
Na uzuri mtumishi wa Mungu amejibu maswali ambayo nimeulizwa sana. Watu walikuwa wakiniuliza, je, nikiwa na nywele siendi mbinguni? Aidha, mchungaji akiwa mwanamke akiwa mchungaji haendi mbinguni? Mambo mengi mengi nikawa naulizwa yanahusu mbinguni. Mimi nikajibu jibu moja la shortcut kwamba mimi sijaenda mbinguni. Kwa hiyo ukiniuliza habari za mbinguni, I not now. Sasa naomba nimuulize mchungaji mwalimu, hili swali alijibu yeye. Jamani, Bwana asifiwe. Na bahati nzuri wana grupu la marafiki wa Amieli mko humu humu. Mchungaji, kuna maswali matatu. Swali la kwanza nigusie hapo hapo kwenye nini? Kwenye huduma. Sasa kuna mada zinaendelea kwenye grupu letu la WhatsApp zinasema mwanamke akiwa mchungaji haendi mbinguni kabisa. Na wengi wanaouliza maswali hayo na wanaosema wako humu kanisani. Lakini pia uthibitisho wa lile andiko ni hapa hapa umesoma kwenye Timotheo wa kwanza hii sura ya 2 mstari wa 15 ambao umesema simpi ruhusa mwanamke kufundisha, si ndivyo ilivyo? Na wala kusimama sijui madhabahuni, kwa maana ya kwamba yani hata wewe kama hivi ulivyo hivi, kwa andiko hilo hutakiwi.
The way you are. You are not supposed.
Sasa hilo swali Promover TV wanaulizwa sana na mchungaji Amieli.
You are not supposed to be a pastor. The Promover TV, the people there, they are asking concerning a woman not being a pastor.
Na mchungaji Magdalena ni muathiriwa mkubwa sana wa hilo swali.
Margaret. And yeah, yeah.
Margaret.
And I know, and even I left the group. I don't have time for such. I left the group.
Kwa hiyo
So they were asking, they were saying, any woman who is a pastor is going to hell because Timothy says we should keep quiet, go and ask the husbands whatever we want.
bi yake washirika wa wachungaji wanawake, yani kama vile wachungaji wa Philadelphia humu hawaingii mbinguni kwa sababu mchungaji wao ni mwanamke.
Now, and all those who are under me, now, Margaret, me and you, we are pastors who are women, because we are not going to heaven. Are they going to heaven?
Hilo ni swali la kwanza, naomba majibu ili wana grupu waelewe.
Yeah. Yes, yes.
Lakini swali la pili
The second question
kwenye habari ya nywele na ususi,
concerning the plaiting hair,
kuna wanawake pia wanauliza swali, maana bahati nzuri habari ya nywele bandia kama hiyo niliifafanua mimi
there are those women who are asking. Yeah, they are asking concerning also the fake hair.
kwamba inatoka kuzimu na mfumo wake inaambatanishwa na vitu gani na namna gani inaweza kumkosesha mtu mbinguni.
In short, they want to know how this fake hair will make somebody to go to hell and not make it heaven.
Lakini wakaniuliza swali,
And they asked him a question.
kwamba nywele yangu mimi ni utukufu wangu kwa mume wangu,
And that my own hair is glory to my husband.
na Biblia imesema hainiruhusu kuzikata.
And the Bible says I should not shave it.
Maana yake zikiwa ndefu ndo utukufu kwa mume wangu.
Because when it's long, it's when it's the glory to my husband.
Na taratibu yetu wa Afrika, nywele yetu ya kipilipili
And our tradition as Africans, our hair is curled
ili iwe ndefu
so that it should be long.
ni lazima isukwesukwe,
It's good to be plaited or braided.
aidha kwa nyuzi hizi za kushonea nguo
Using what? Threads.
au mabutu mabutu yale mafundo mafundo,
Or you, I don't know. You
aidha hata kwa msokoto ndio utazitengeneza ziwe ndefu.
in short, plaiting.
Bila hivyo zitadumaa hapa na nitakuwa kama zombi.
If they are not going to do that, they cannot manage it.
Hilo ndo swali nimekuwa nikiulizwa mimi Mchungaji Amieli, na mimi nikakosa majibu kwa sababu mbinguni sijaenda.
They cannot manage it, even to commit. Those are the kind of questions I'm being asked as Pastor Amiel.
Kwa hiyo nikasema yakiwa mengi maswali itabidi grupu tulifunge kabisa. Na Mungu akatusaidia grupu lile, hiyo mada ikaisha.
And
Ila watu walinifuata mpaka inbox na wengi wa Kenya.
okay, mchungaji, wacha niongee juu ya hiyo uendelee. And those are the kind of questions he's being asked in that group. He wanted to close down the group, but he told them, I've never gone to heaven. I don't know what you're asking me. Then if you continue, I'll close the WhatsApp group.
Kwa hiyo kwenye swali hilo kuna kitu kimoja.
So he wants to know.
Kwenye swali hilo la pili kuna kitu kimoja ambacho nahitaji, ambacho ni instruction ambayo itafanya kwamba namna gani wafanye ili hiyo nywele iwe ndefu
This is another question number 2. Instructions. Oh, they are asking if they are not going to plait their hair,
tofauti na kusuka.
how are they going to manage it to be long?
Swali la
Number 3.
tatu la mwisho.
Question number 3.
Mimi natoa mfano hilo na mimi linanigusa kidogo.
I'm giving an example.
Umegusia kuna kitu kimoja kwenye habari ya damu,
You've talked about blood.
na ukazungumza tusiongezwe damu wala tusiongeze damu,
And you said that we should not donate, we should not receive blood.
wewe tusitoe eti. Mfano, mimi ni mchungaji
Like me now, I'm a pastor.
na mchungaji anaongoza watu wote,
And they lead so many people.
na hujui watu wako wakoje,
You don't know the kind of people you have.
lakini uelewe muumini hivi, kanisa ni kama familia
And we understand that the church is like a family.
na baba wa familia hiyo ni mchungaji.
And the father of that church is a pastor.
Sasa muumini wangu mmoja alikuwa mjamzito,
Now, one of my church member was pregnant,
akawa amezaa kwa operation,
and she was delivered of a child through operation.
akaishiwa damu kabisa, ikabaki 2.3.
And she didn't have enough blood. She lost a lot of blood.
Kwa kile kiwango wakadai madaktari asipoongezwa damu
So they said, the doctor said, she should be donated blood
kutoka kwa mtu mwingine atakufa.
from another person. If not so, she'll die.
Tukakemea, lakini hali ikazidi kuwa mbaya.
We rebuked, we prayed, and everything was going from bad to worse.
Tukatafuta damu ya kununua tukakosa,
They were looking for blood to buy. They didn't get.
na yule mama akazimia kabisa.
Now she fainted.
Lakini mimi kwa sababu ndo baba wa kanisa hili ninayemwakilisha Yesu hapo,
But me, because I'm the father of that church, I'm standing for representing Jesus.
nikaenda kusaini pale, nikachukuliwa damu
I went and signed.
My blood was taken
na nikawa nimefanikiwa kumuongeza yule mama.
and I donated.
Na yule mama alipoongezwa damu tu akafunguka.
And that sister
Mpaka leo yupo hai na mtoto wake wana maisha safi.
is well now.
Je, dhambi yangu ilikuwa ipi?
And now he's asking, what was my sin again?
Na nifanye nini ili Mungu anisamehe na yule mama ili asife tena?
And what do I do that God may forgive me?
Asante.
Woman.
Samahani, nimeuliza kwa faida yenu pia.
I'm asking for your sake.
Okay. I will try and answer to the best of my ability by the help of the Holy Spirit.
Nitajaribu kujibu kwa uwezo wangu kwa usaidizi wa Mungu.
Amen. Let's talk to the hair first.
Wacha tuongee kuhusu nywele kwanza.
The African hair.
Nywele ya Kiafrika.
That our hair will not grow long.
Nywele yetu haiwezi ikawa kubwa, ndefu.
It's not true, the hair is able to grow long.
Okay.
Yeah.
Yeah.
But because of the curliness of the hair,
Kwa sababu ile ya kujikunja kwa ile nywele,
at times when it's too long, you struggle to maintain it.
wakati mwingine ikiwa ndefu inakuwa shida
And as the Bible says, it is a shame for a woman to shave her hair.
na Biblia inasema ni aibu mwanamke kukatwa nywele.
It is not a shame to cut, it is a shame to shave.
Anasema si aibu kukata, lakini ni kuifupisha.
So there's a difference between shaving your hair off and cutting to maintain the height.
Kuna tofauti kunyoa na kukata, kupunguza.
Yes. Yes. Now, as a woman, we're not supposed to see your scalp.
Kama mwanamke hatufai kuona hii ngozi ya hii
Your scalp. So when your hair is plaited or braided,
nywele yake ikiwa imesongwa ama
we will see the scalp.
tutaona hiyo nini kitofu.
There's nothing that is covered.
Ngozi.
So you can cut to a length that is maintainable if you are really struggling.
Utaesakata jinsi utaesa.
But you can't shave your hair off.
Lakini usinyoe kabisa.
Huyu mkalimani angekuja huyu anaongea yale yale tu anaongea
Okay, you can't shave as a woman, you're not allowed to shave. Unless really you relaxed your hair and you had dyed your hair, and then your hair, your whole hair is defiled. You have to start afresh. But that means you will have to put a head covering until your hair is grown enough to cover your scalp.
Anasema huwezi kuachilia nywele hivyo, maana wakati unapoendelea kuitengeneza unainajisi, lazima uifunike
lazima utakata tu.
So the hair can grow long. You can have long hair as Africans.
nywele.
It's just we have not learned how to maintain our hair. Okay, you are able to maintain your hair.
Uko na uwezo wa kumaintain nywele yako ama kuilea.
You wash your hair, you oil your hair, you comb your hair.
Hiyo ni ngumu, hata mimi inanishinda, lakini umejaribu, mpige makofi. We have never done it, we are trying.
Yes.
Okay.
We can have long hair as Africans.
Hatuwezi kuwa na nywele refu kama Waafrika.
It's just that the enemy has lied to us
Ni Ibilisi ameweza kutudanganya
and said our hair is too hard.
na amesema nywele yetu ni ngumu.
So we've never learned how to maintain our hair.
Kwa hivyo hata hatukujifunza vile hiyo nywele inaweza kuwa refu.
And the Holy Spirit can help you how to maintain your hair.
Na Roho Mtakatifu atakusaidia ndio ufanye nywele.
If you pray, the Holy Spirit will tell you how to keep your hair clean and neat.
Ukiomba, Roho Mtakatifu atakuambia vile unaweza fanya nywele yako iwe refu.
As pastors, we don't have answers for everything.
Kama wachungaji hatuna majibu kwa kila swali.
The Holy Spirit has answers for everything.
Roho Mtakatifu ako na jibu kwa kila kitu.
And Jesus says,
Yesu anasema hivi,
the Holy Spirit will teach you all things.
Roho Mtakatifu atakufundisha kila jambo ndani,
He says all things.
vitu vyote, mambo yote.
All things. So when you don't have an answer, tell them to go to the Holy Spirit and ask the Holy Spirit.
Wakati hauna jibu, Mwambie uende kwa Roho Mtakatifu.
He is there for that.
Ako hapo kwa ajili ya hiyo.
We are not the Holy Spirit, so no, I'm not the Holy Spirit. So whatever you can't answer, you ask, tell the person you have Jesus, you have the Holy Spirit, ask him.
Kwa hivyo mahali huwezi jibu, mwambie mtu uko na Roho Mtakatifu atakujibu.
There are many things that the Holy Spirit taught me.
Kuna mambo mengi Roho Mtakatifu amenifundisha
And I was trying to get answers from pastors.
na nilikuwa najaribu kuwauliza wachungaji na singeweza kupata jibu.
But I could not get answers. So I had to ask who?
Kwa hivyo ilibidi niulize Roho Mtakatifu kunifunulia.
The Holy Spirit to reveal them to me. Is that good?
Iko sawa?
Yes. So now the fake hair,
Kwa hivyo kuhusiana na nywele bandia nilikuwa nimeeleza, tukaelewa.
I've already explained. I guess we understood. It comes from the pit of hell.
Inatoka kuzimu, huwezi itakasa, inaleta kuchanganyikiwa, mamlaka yako inaibiwa na una nguvu ya kushinda adui.
You can't sanctify it. It causes confusion. Your authority gets stolen. And you have no power to conquer the enemy. In any way, it's not your hair.
Kwa njia ingine bado si nywele yako.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
The last question, Pastor, about the pastors,
Swali ya mwisho kuhusiana na
the female pastors.
wachungaji wa kike.
What gives women authority to stand and preach
Kile ambacho kinapea wanawake mamlaka ya kusimama na kuhubiri ni kufunika kichwa.
is the head covering. What gives women authority to stand and to preach is the head covering.
Kile kinawapa wanawake mamlaka ya kusimama na kuhubiri ni kufunika kichwa.
Muulize vizuri, kama hamjaelewa mkasaidie wengine.
Number one.
He's saying that if they have not understood, they should ask.
Yeah, number two.
Pili,
A lot of people are looking at that verse
watu wengi wanaangalia mstari huo
in the book of 1 Corinthians chapter number 14,
katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 ambapo Paulo anasema wanawake wanastahili kunyamaza kanisani, waulize waume zao nyumbani.
where Apostle Paul says, women should keep quiet in the church. They should ask their husbands at home. And that is the basis.
Na hiyo ni msingi, foundation ndio msingi.
In those days,
Kwa hizo siku
when they go to church,
walipofika kanisani,
men sat at one side,
wanaume walikaa upande moja,
women sat on the other side.
wanawake upande mwingine.
Now God has given men authority
Mungu amewapa wanaume mamlaka
to teach the word to the family,
kufundisha neno kwa familia, kwa mke wake na watoto wake.
to his wife and to his children. So in those days, the minister would stand and preach the word.
Siku hizo mtumishi angesimama kuhubiri neno.
As he preaches the word,
Anapohubiri,
the wife will say, Mr.
mwanamke angesema,
Dlamini, what does that mean?
hubiri hiyo inamaanisha nini?
Because they try to understand what the pastor is saying.
Sababu anajaribu kuelewa kile pastor anasema, na ni mwanaume anastahili kueleza.
And it is the man that can only explain. He says, ask your own husband at home.
Naambiwa uliza mume wako nyumbani.
And then another one will ask, Mr.
Mwingine atauliza
Nyambere, what does that mean?
hiyo inamaanisha nini?
And Apostle Paul said, it caused a lot of confusion in the church.
Paulo anasema inaleta kuchanganyikiwa kanisani.
Write the question down, go and ask your own husband at home.
Andika swali alafu enda uliza mume wako nyumbani.
Don't cause confusion in the church.
Usilete kuchanganyikiwa kanisani.
Lastly,
Ya mwisho,
we have not called ourselves.
hatujajiita sisi wenyewe,
We are called by God.
tumeitwa na Mungu.
And God will not call you and give you a message and then send you to hell.
Mungu hawezi kukuita akupe ujumbe kisha akutume jehanamu.
So those who have problems with women pastors,
Wale ambao wako na shida na wanawake wachungaji
go and ask the Lord Jesus why you called us.
waulize Yesu kwa nini alituita.
Bado swali la
God gives you a message and says, go and tell my church.
Kama Mungu anakupa ujumbe na akwambia enda uambie kanisa langu.
God gave me a holiness message and says, go and tell my church.
Mungu alinipa ujumbe wa utakatifu akasema enda uambie kanisa langu.
Is the church on earth or in hell or in heaven?
Kanisa iko duniani, mbinguni ama jehanamu?
He says, go and tell my church. Go and bring correction to the church.
Sema enda ulete marekebisho kwa kanisa langu.
Where's the church?
Kanisa liko wapi?
good.
Okay, so what gives me authority is the head covering. So whatever questions you can't answer, we don't have to struggle. Ask the Holy Spirit.
Kile ambacho hupati jibu, uliza Roho Mtakatifu.
And if you have a problem following a female pastor, don't follow the female pastor. Follow a male pastor.
Kama uko na shida ya kufuata mchungaji mwanamke, achana naye, fuata mwanaume.
God says in Corinthians, where we read, chapter 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Korintho Sura ya 11,
Both men and women are come from God.
wote wanaume na wanawake watoka kwa Mungu
And they be sent out by God.
na wametumwa na Mungu.
The first apostle that Jesus Christ appointed
Mtume wa kwanza wa Yesu kuchagua baada ya kufufuka alikuwa Mary.
after his resurrection was Mary. Because apostle means the sent one.
Maana mtume inamaanisha aliyetumwa.
Mary was the one that found Jesus in the tomb.
Kwa hivyo ni Mary aliyempata Yesu kwenye kaburi.
And Jesus gave Mary a message, go and tell all my apostles and go and tell all my brethren, tell everyone that I have resurrected.
Na Yesu akapatia Mary ujumbe ya kwamba enda uambie kila mtu ya kwamba nimefufuka.
Where was she going to find the people?
Angeenda kupata watu wapi?
So she went and she told everyone. She told the apostles, and she went everywhere telling everyone that Jesus Christ has resurrected.
Kwa hivyo alienda kuambia mitume na kuambia watu wengine wote ya kwamba Yesu amefufuka.
And Jesus said, come and meet with him.
And Yesu akasema kwamba kuja mkutane naye.
On the day of Pentecost, 120,000 men were there, men and women were there.
Siku ya Pentecost kulikuwa na zaidi ya watu 2,000 wamekusanyika, sio wanaume pekee bali pia wanawake.
It was not only men, it was also women. And he said to all of them, when he spoke to the 120,
Na akawaambia wote aliponena na 120 pamoja na wanawake, tapokea nguvu Roho atakapokuja juu yenu, kisha mtakuwa washuhuda wangu
including the women, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be witnesses for me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the earth.
Yerusalemu, Judea, Samaria na duniani kote.
So the women were also sent out to be witnesses for Jesus.
Kwa hivyo wanawake pia walitumwa kushuhudia Yesu.
Is that good?
Kwa sawa.
In chapter 4 of John,
Sura ya 4 ya kitabu cha Yohana, mwanamke kwenye Yesu akatuma huyo mwanamke na akaenda kufanya uinjilisti, akaleta watu kwa Yesu kuwafundisha.
the woman at the well, Jesus saves the woman, and she went out to evangelize. And she brought people to Jesus to teach. Did Jesus send that woman to hell?
Yesu alituma mwanamke jehanamu.
Okay, amen. Pastor, you good? Amen. Are we good? Oh, about the blood. Hey, it's a, I don't know. Pastor, go and ask the Holy Spirit.
Pastor, enda ulize Roho Mtakatifu.
Let me just say this very quickly, and then you can ask Pastor to go and pray and ask the Holy Spirit. The Bible said the life of anything is in the blood.
Biblia inasema uhai wa kitu chochote iko kwa damu,
And the Savior is Jesus.
na anayeokoa ni Yesu.
We have not been called to save each other's lives.
Tujaokolewa kuokoa maisha wengine.
Jesus' blood is the one that saves us.
Damu ya Yesu ndiye inaokoa.
So when the person is in shortage of blood,
Kwa hivyo mtu akipungukiwa na damu, kile adui anafanya, anaweka uoga ndani yetu.
what the enemy does, he puts fear in us because the person has collapsed.
Maana mtu yule
No, wait, wait, Pastor, listen to me. The enemy puts fear in us.
adui analeta uoga,
The person has lost a lot of blood
maana mtu yule amepoteza damu mingi na ana faint.
and the person collapsed. And the doctor says, because most doctors are used by witches, they are witches.
Na madaktari wanasema maana wanatumiwa na wachawi.
I don't care.
Sijali.
Most doctors, they work for the devil, I know that for sure.
Wengi wao wanatumikia shetani.
And the doctor says to you, this person is going to die if they don't get blood.
Daktari anasema mtu huyu anaenda kufa asipopata damu.
We are believers.
Sisi ni waumini, tunaweza omba Mungu afanye mabadiliko,
We can pray for God to transfuse his blood into her veins.
Mungu alete damu yake kwa damu ya mtu huyu anayeugua na aweze kufufuka.
And the person can resurrect like this. We can give the person Holy Communion,
Tunaweza patia yule mtu meza ya Bwana ambayo ni damu ya Yesu.
which is the blood of Jesus Christ. Make them drink Holy Communion,
Tuwafanye wakunywe damu ya meza ya Bwana na damu ya Yesu itaingia ndani yao.
and the blood of Jesus Christ will be infused into that person. We are not Jesus to save.
Sisi sio Yesu kuokoa, sisi tunawakilisha Yesu.
We are representatives of Jesus. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Okay. Okay. Any question?
Okay.
I saw a hand here. Yes. Brother Lame, just look at all the hands so you can rotate with the microphone.
Amen.
Okay, thank you.
Concerning blood transfusion, here in Kenya there is a law if somebody,
Kama kuhusiana na kutoa damu, hapa Kenya kuna sheria
that if anybody goes to theater for an operation,
ya kwamba mtu yote akienda kwenye theater kufanyiwa operation
there must be Blood donation minus that one, there is no operation.
Lazima kuwe na kupeana damu, bila hiyo hakuna operation itafanyika.
And I've donated at least for 2 people.
Na yeye amewatolea damu karibu watu wawili.
What will we go against the law of the land or what?
So tutaenda kinyume na sheria ya nchi ama
No operation, good, stay at home. Why are you doing the operation? Stay at home.
usifanye hiyo operation, kaa nyumbani, si lazima ufanye operation.
You see, if the law, I know this pastor is very controversial, don't worry. If the law of the land
Kama sheria ya nchi
goes against the law of God,
inaenda kinyume na sheria ya Mungu, tunaheshimu sheria ya Mungu.
we honor the law of God. We don't honor any law of the land that is against the law of God.
Hatutii sheria yoyote ya nchi iliyo kinyume na sheria ya Mungu.
The law of God is above everything else.
Sheria ya Mungu iko juu ya vitu vyote.
And if we really understood, saints,
Na kama tulielewa
then most of these operations
ya kwamba mingi ya hizi operesheni
are orchestrated by the devil.
ni mbinu na mipango ya shetani,
None of us will go through those operations.
hakuna yeyote atakubali kufanyia operesheni.
What you're going to do, you're going to find out what is the cause. If you have cyst in your belly, cyst in your womb,
Kama uko na cyst kwenye womb yako ama saratani kwenye womb,
or cancer of the womb, go and find out from God what is the sin that you've committed
enda uulize Mungu ni dhambi gani uliofanya,
and deal with the sin first.
na ushughulikie dhambi kwanza, kisha uombe uponyaji.
Then pray for the healing. You don't have to undergo operations. You don't have to.
Si lazima ufanyiwe operesheni.
And that's the reason why most of the women that are going to hospital give birth, doctors now are promoting CS.
Na ndiposa madaktari wanaweza kuuza ile CS.
You know why?
Unajua kwa nini?
They're promoting CS. Do you know why?
Unajua kwa nini?
They want to bring your child illegal on this earth.
Wanataka walete mtoto wako kwa njia badala hapa duniani.
A child that is born through CS is illegal in this earth.
Yule mtoto ambaye anazaliwa kupitia CS hapa duniani yako illegal.
Spiritual, the child is illegal. So if you've given birth to a child through CS,
Kwa hivyo ukipata mtoto kupitia CS
you have to cut certain things in the spiritual realm
unastahili unaondoa vitu zingine kwenye ulimwengu wa kiroho na uweze kumleta aweze kuwa kwa njia ya sheria.
and legalize your child spiritually. So the enemy is not able to steal the star of the child, but the child is illegal.
Kwa hivyo adui ataweza kuiba nyota ya yule mtoto.
The way the child has gone into your belly,
Vile mtoto aliingia kwenye tumbo chako,
that's the only way they must come out.
hivyo ndivyo anastahili kuondoka.
It is the only spiritual legal way.
Hiyo ndio njia ya kiroho inayokubalika.
As much as the enemy is trying to make things easy for us,
Jinsi adui anajaribu kufanya mambo yawe rahisi kwetu,
because he knows we are ignorant,
maana anajua sisi tunapuuza.
he's trying to make them even more difficult.
Anajaribu kufanya viwe ngumu zaidi.
Ask yourself, during our mother's times,
Jiulize, wakati wa mama yetu walizalia nyumbani,
they gave birth at home. They never went to hospitals.
hawakwenda mahospitalini, hakukuwa na CS, kukuwa na mambo mingi.
There were no CS. There were no complications. When the baby has not come down, or the baby has not turned,
Wakati mtoto bado hajatoka ama mtoto bado hajageuka,
and you are a married woman, I want you to hear me.
na wewe ni mwanamke uliyeolewa, nataka unisikie, na daktari amesema mtoto bado hajapinduka
The doctor said the baby has not turned, and it is about for you to give birth.
na uko karibu kuzaa,
And they say they must do CS.
na waseme lazima wafanye ile upasuaji, unakataa.
You refuse. If you are married, the father of the child has authority over the child.
Kama umeolewa, baba ya mtoto ako na mamlaka juu ya yule mtoto.
You are not hearing me. You call the father of the child to speak to the child.
Unaita baba ya mtoto kunena kwa huyo mtoto, ajitambulisha kwamba mimi ni baba yako, ninakuamrisha ugeuke, ni wakati wako wa kuondoka.
Introduce himself, I am your father. I am commanding you to turn. It is time for you to come out. You ask the doctor to give you an hour with your baby and your wife.
Unaambia daktari akupe saa pamoja na mtoto wako.
Your child must know that you give instruction and orders.
Lazima mtoto wako ajue kwamba unapeana masharti, na mtoto wako atageuka na mke wako atazaa kwa njia ya kawaida.
And the child will turn and your wife will give birth naturally. We must not be ignorant of these things.
Tusiwe wapuuzaji wa mambo haya.
And the church is so ignorant.
Kanisa linapuuza.
I get very angry spiritually. Are you getting me?
Nakasirika sana katika kiroho, maana adui ametudanganya
Because the enemies lie to us. And you want the quick and the easiest way in bad.
na tunataka ile njia rahisi,
And you leave the placenta in the hospital.
na tunaacha ile placenta hospitalini.
And the witches take the placenta and they redirect the child's life.
Na wachawi wanachukua ile placenta na wanaanza kuongoza maisha yule mtoto.
Please. Is that good?
Sio vizuri.
You don't need CS. No one needs an operation. No one needs an operation at all.
Kuna mtu anahitaji afanyiwe upasuaji.
You need Jesus.
Anahitaji Yesu.
Plus nothing.
Hakuna kingine.
The hospitals and the doctors are meant for unbelievers
Mahospitali na madaktari ni wasioamini, maana wana Yesu.
because they don't have Jesus. Our Jesus is a healer.
Yesu wetu ni mponyaji.
By his stripes we were healed.
Kwa mapigo yake tulipona kila aina ya ugonjwa.
All kinds of sicknesses. And the Bible says, I will take away sickness and disease away from you.
Biblia inasema nitawaondolea magonjwa na maradhi.
All sickness and disease, he is able to take away from us.
Magonjwa yote na maradhi yote ana uwezo wa kuviondoa.
We are sick because of sin.
Tunagonjeka sababu ya dhambi.
Repent of the sin.
Tubu dhambi,
Live right and pray for healing. You are healed immediately.
ishi maisha matakatifu, utaombewa uponyaji na utapona.
Amen. We must not make our Jesus a failure. He is not a failure.
Tusifanye Yesu akae ni kama ameshindwa.
He's the greatest physician.
Yesu ndiye daktari mkuu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Amen.
Yeah, of course.
Give this lady and then you give Pastor Eric and then we can close.
No.
Can just give to her and then Pastor Eric and then I can answer all of them at once and then we close.
Yeah, just one.
Is that okay? Thank you.
Thank you very much. My question is related to the blood donation,
Swali yangu inahusiana na kutoa damu,
but this is concerning organ donation.
na hii inahusiana na viungo vya mwili, kutoa viungo vya mwili.
As I mentioned yesterday, I was in Europe in a country where
Nilivyosema jana, nilikuwa wilaya katika nchi ambayo
every inhabitant was requested to sign a form
kila mkaaji wa hiyo nchi alistahili kuweza kusaini fomu, kuweka sahihi,
to agree that in case
kukubaliana ya kwamba ikienda ikifanyika,
they were involved in an accident
ikitokea kuwa na ajali
and they were in danger
ama hatari ya kupoteza maisha,
of losing their lives, their blood organs, their body organs, the vital organs
ile viungo vya mwili zile ambazo ni muhimu,
could be harvested
inaweza chukuliwa
and be distributed to other people because they are needed people in the hospital,
na iweze kupeanwa kwa watu, maana kuna watu wengi hospitalini ama hata manyumbani
ama even in their homes, that would benefit from those organs.
ambao watafaidika na zile viungo vya mwili.
I was one of those people that signed to agree,
Nilikuwa mmoja wale watu ambao nilikubali kuweka sahihi,
reasoning that if I am in danger, I'm losing my life,
nikifikiria kwamba nikiwa hatarini napoteza maisha yangu
and someone else is in danger of losing their life,
na mtu mwingine ako hatarini ya kupoteza maisha yao,
and I have body organs that could benefit them and keep them,
na niko na viungo vya mwili ambavyo zinaweza wasaidia na kuwafaidi, nilikubali.
I agreed. And shortly after that,
Na baada tu muda kidogo baada ya hayo,
I started experiencing like heart attacks
nilianza kupata heart attacks
to the point that I was blacking out.
kwa kiwango ambacho karibu nizimie.
And this took like a period of 8 years
Na ilichukua muda kama wa miaka 8
since I signed that, granting permission that my body organs could be used for someone else.
tangia niweke hiyo sahihi, kukubali ya kwamba viungo vya mwili wangu itumike kwa sababu ya mtu mwingine.
And as I kept having these blackouts and having a high blood pressure that came from nowhere,
Na vile niliendelea kuwa na hiyo high blood pressure na kuzimia, niliogopa
I feared. And I took my flight back home, an emergency flight.
na nikachukua ndege ya dharura kurudi nyumbani.
Because the last blackout I had, I was dead.
Sorry,
The last blackout I had, the last blackout I experienced,
weka microphone ndio tusikie. Maana ile mara ya mwisho nikizimia nilikuwa nimekufa, na nilipoamuka
I was dead. And when I woke up, I said I must go back to Kenya.
nilisema lazima nirudi Kenya.
I went to Italy, to the embassy of Italy, Kenyan embassy in Italy.
Kaenda kwa ile Kenyan Embassy kule Italy,
I obtained an emergency travel document,
kachukua document ya ndege ya dharura na nikarejea Kenya.
and I came back to Kenya. After that, I have been researching
Baada ya hiyo nimekuwa nikifuatilia
And I realized that body organs are trafficked,
Nikifanya utafiti nikaelewa kwamba viungo vya mwili zinasafirishwa
and that your body organs can only be useful
na viungo vya mwili zinaweza tumika tu
if they are harvested when you are alive.
kama zimepatikana wakati uko uhai.
Once you are dead, they are not needed.
Wakati umekufa havihitajiki.
And by God's grace, I am alive today.
Na kwa neema ya Mungu niko uhai leo, na najua kwamba
And I know that there is a God who lives in heaven.
kuna Mungu anayeishi mbinguni.
And in this context,
Na katika hali hii,
Apostle, ningekuomba
I ask you Apostle,
to give your views
upeane maybe upande wako wa maoni
to such an agreement made
kuhusiana na makubaliano kama hayo ambayo nilikuwa na nia njema
out of good faith and out of godly generosity,
na ile uungu, pendo wa kiungu ambao Mungu anatupa uhai
that God gives us life. We haven't given him anything.
ambayo tujampatia chochote.
And therefore, out of that ignorance,
Kupitia hiyo kutokujua
you make an agreement like this one,
unafanya makubaliano kama hayo, kisha unakuwa unalengwa
and then you become a target, probably for your body organs.
sana sana kwa ajili ya viungo vya mwili wako.
And what do you think I should do now?
Kwa hivyo nafikiri nifanye nini?
Because that agreement is still valid.
Maana hiyo saini niliyoiweka bado inafanya kazi.
Thank you very much.
Asante sana.
Pastor Eric.
Swali langu linaenda kwa huyu mama pia alivyozungumza, na kwa sababu limetokana na chanzo cha brother pale nyuma alichosema kuhusiana na sheria.
So his question is concerning what the woman has spoken and also the brother Gerald.
Yes. Sasa kuna mambo mawili.
There
Ile ni sheria ambayo imetokana na mamlaka,
are two things here. That is a law that comes from the authority.
na kwenye Biblia, ukifungua Biblia kitabu cha Warumi,
From the Bible in the book of Romans,
kama kuna mtu hapo, Pastor Katakela, you can read it. Warumi 13
Romans 13,
1 na 2 pale.
from verse 1 to 2.
13:1.
Na 2.
Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Yes. Ndio. Na ambaye?
2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Okay. Sasa narudi kwenye swali langu.
Coming back to my question,
Unavyoona hapo, lakini pia akasema kwa sheria ya Kenya lazima usign pia ama utoe damu kwa wakati.
that concerning the law of Kenya, you must sign or give your blood.
Sisi waamini tulivyosoma kwenye kitabu cha Warumi kwamba tuliyatii mamlaka yaliyopo kwa sababu yametoka kwa Mungu.
We believers, as we have read from,
Sasa katika hiyo tunayatii vipi mamlaka ili tusihukumiwe na Mungu kwamba tumeyadharau yale mamlaka yaliyopo?
okay, so he's saying that we believers, so that we don't go against the scripture in Romans chapter 13 from verse 1 to 2, how will we be able to not hinder ourselves from receiving the judgment for breaking the law in that book? And also the same way to the law of Kenya. How can we be able to handle that situation?
Okay. Amen. Start with the last questions and we go backwards. I guess we'll combine them by the grace of God. Amen. Now, the Bible where we read, Romans chapter number 13, says all authority comes from God, right? And we must
Biblia inasema mamlaka yote inatoka kwa Mungu.
be subjected to authorities.
Tunahitaji kuheshimu mamlaka.
The office of a president
Ofisi ya rais
or minister
ama mhudumu wote wa serikali
is ordained by God.
amechaguliwa na Mungu.
The office, not necessarily the person that is holding the office.
Ofisi sio yule mtu anayemiliki ile ofisi.
So if you have the devil
Kama uko na shetani
sitting in the office of a president,
amekalia ofisi ya rais,
am I supposed to follow the devil?
nastahili kumfuata shetani?
The office is ordained by God
Ofisi yenyewe imechaguliwa na Mungu,
and not necessarily the people that are occupying.
lakini sio wale watu ambao wanachukua nafasi ya ofisi.
And because the children of God are not doing what we're supposed to be doing
Na kwa sababu watoto wa Mungu hatufanyi zile vitu ambazo tunastahili kufanya,
and putting the right people into the office of authority,
na tuwachague wale watu wanaostahili kuwa kwa hizo ofisi,
the devil is then putting his people in the office of authority
shetani anaweka watu wake kwa hizo ofisi za serikali
who make laws that are against the law of God.
ambao wanatengeneza sheria ambazo ziko kinyume na sheria za Mungu.
Because authorities that are ordained by God,
Maana zile mamlaka ambazo zilichaguliwa na Mungu
the laws they pass will never go against the word of God.
wataweka sheria ambayo haiendi kinyume na neno la Mungu.
So any law that goes against the word of God,
Kwa hivyo sheria yote inayoenda kinyume na neno la Mungu,
that person in that office is not ordained by God.
mtu huyu kwenye hiyo ofisi hajachaguliwa na Mungu.
So that's why we must pray to unseat them, and God will put the right people in those seats.
Ndiposa tunahitaji kuomba tuwaondoe kwa hizo ofisi ili Mungu aweke wale wanaostahili kuwa kwa hizo ofisi.
And in the book of Proverbs, chapter number 27,
Kwa kitabu cha Methali 27 mstari wa 2 kama sijakosea, Biblia inasema
verse 2, if I'm not mistaken, the Bible says, when the wicked are in office of authority,
wakati waovu wamechukua nafasi ya uongozi ama mamlaka,
the people sigh and they are distressed.
watu wanapatwa na tabu na wanashikwa na shida.
And when the righteous are in office of authority,
Na wakati wenye haki wamechukua nafasi ya mamlaka, watu wanafurahia.
the people rejoice. So are we rejoicing with these laws that are passed by these people?
Je, tunafurahia na hizi sheria ambazo watu hawa wanatoa?
The offices are ordained by God, but the devil has appointed his own people in those offices.
Ofisi imechaguliwa na Mungu, lakini shetani ama adui anaweka watu wake mahali hapo, na hatuwezi kumfuata shetani.
And we can't follow the devil. Glory to Jesus. So we have a responsibility to play.
Tukufu kwa Yesu. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya,
And God has handed us over to the devil because we're not serving God the way we should be serving God.
na Mungu ameruhusu shetani kutushambulia, maana hatutii na kufuata Mungu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Now, any law that goes against the law of God, you don't follow.
Kwa hivyo sheria yote ambayo inaenda kinyume na sheria ya Mungu hustahili kufuata.
I'll just give an example.
Tapeana mfano.
In South Africa, I know in the whole country, in the whole world, there was lockdown.
Kule Afrika Kusini, najua duniani kote kulikuwa na lockdown ya siku 21
21 days lockdown. The first 21 days, 2020 in March, lockdown.
katika mwaka wa 2020.
Good. So we're all locked down.
Kwa hivyo sote ilikuwa lockdown.
And in South Africa, I think in June,
Afrika Kusini mwezi wa 6
when churches were open again, no, I think supermarkets were open, but churches were not open.
supermarket zilifunguliwa, lakini makanisa hazikufunguliwa.
In July, they were still not open.
Julai bado hazikuwa zimefunguliwa.
I opened church
Mimi nilifungua kanisa, maana Biblia inasema
because the Bible says we must not give up fellowshipping together.
hatufai kuacha ushirika.
My children were dying spiritually.
Watoto wangu wanakufa kiroho.
You can't fellowship on WhatsApp and Facebook.
Huwezi fanya ushirika kwa Facebook na WhatsApp.
I opened church in July
Nilifungua kanisa Julai,
when all the other churches were closed.
wakati makanisa mengine yote ilikuwa imefungwa.
I said to my children, if they arrest, they will arrest me, you'll go free.
Na akasema wakifunga watanifunga mimi, nyinyi mtaenda huru.
And God protected us.
Na Mungu akatulinda.
So if any law goes against the law of God, you follow God.
Kwa hivyo sheria yote ikienda kinyume na sheria ya Mungu, nafuata Mungu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Now, Mama, the reason why
Sababu
you were getting blank outs
ulikuwa unaweza kuzimia
and heart attacks and all of those things,
na ile moyo, mshtuko wa moyo na mambo haya yote,
because you signed a contract with the devil.
sababu uliingia mkataba na shetani.
I'm not sure if you have it in Kenya.
Sijui kama iko hapa Kenya.
In South Africa, we have what we call medical aid.
Afrika Kusini kuna ile kitu inaitwa usaidizi wa kimatibabu.
Do you have medical aid here?
Huku kuna ile usaidizi wa kimatibabu ama ile insurance ya hospitali.
Or hospital insurance? You've got okay. And I know a lot of people pay for the hospital insurance.
Na watu wengi wanalipia ile insurance ya hospitali.
And the reason why you pay for it is that who's got,
Bima.
give me a note, give me money, currency, money, any money. And to just demonstrate so you can understand.
Toa mfano ili uelewe.
Good, thank you. Okay, I am here to buy.
Niko hapa kununua.
I am buying a book.
Nanunua kitabu.
I gave you money, so you give me what? A book.
I go home with a book. I bought.
Nimenunua kitabu.
So when you are buying medical insurance, you are buying sickness and disease.
Wakati unachukua bima ya hospitali unanunua magonjwa,
There is an exchange that happens in the spiritual realm.
kwa maana kuna mabadiliko imefanyika kwenye ulimwengu wa kiroho.
But we are so ignorant, you're saying, just in case my child needs to go. Why will your child need to go to hospital?
Kwa hivyo tumepuuzia, maana sema tu ikifanyika mtoto wangu atake kwenda hospitali.
The enemy will make sure because you are buying, you are exchanging.
Kwa maana umenunua, kwa hivyo umebadilisha pesa na magonjwa.
Are you getting me? So when you signed that covenant, that contract, it was a covenant
Ulipoweka sahihi kwa hiyo mkataba, ulitengeneza agano wa maisha yako.
for your life. That's why you started getting those panic attacks.
Ndiposa ulianza kupata hiyo kuzimia, na
You bought death, you signed death,
uliweka mkataba na ukaweka sahihi ya kifo na ukapea shetani maisha yako.
and gave the devil your life. So he was ready to take it away.
Kwa hivyo alikuwa achukue maisha yako.
So because you've signed the contract,
Sababu uliweka sahihi kwa ile mkataba, lazima uivunje kwenye ulimwengu wa kiroho ili urejeshe maisha yako,
you have to break it in the spiritual realm. Possess your life back. And you ask Jesus to use his blood to cancel your signature
na uambie Yesu atumie damu yake kuondoa sahihi yako kwa hayo ma documents.
on those forms. If it's in their computers, you ask the Lord to delete it from their computers.
Kama iko kwenye kompyuta, mbie Mungu aondoe kwenye kompyuta.
That's exactly what was happening to you.
Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inakufanyikia.
Because that law is not in this country. That's why when you are here, you are fine.
Maana hiyo sheria iko hapa kwa nchi, ndio maana ukiwa hapo uko sawa.
I have had the experiences.
But you have to break it. You have to repent.
Lakini unastahili kuivunja. Tubu, tubu, kisha uvunje hiyo mkataba.
You have to repent. And then you have to break those things. Okay. Now in heaven, you must understand. In heaven, there is a storeroom of body parts.
Kule mbinguni kuna mahali ambapo wanahifadhi viungo vya mwili.
In heaven, there is a storeroom of body parts,
Mbinguni kuna mahali wanahifadhi viungo vya mwili
including blood and lungs and hairs, and teeth and eyes, and hearts and lungs.
pamoja na damu na mapafu, meno, macho na mioyo.
So when a person needs lungs, we pray God will give them a lung from heaven.
Wakati mtu anahitaji mapafu, tunaomba Mungu anapeana kutoka mbinguni.
Intact. Okay. But you have to break it, sorry. You have to break it in the spiritual.
Unatakiwa uvunje katika ulimwengu wa kiroho.
You have to cancel the contract.
Unatakiwa uondoe ile contract,
And then you have to destroy it in the spiritual realm.
kisha uiondoe katika ulimwengu wa kiroho.
And then you have to pray a prayer of restoration of your life back.
Alafu uombe ombi la urejesho wa maisha yako.
Don't take any medication.
Usichukue madawa,
Don't take any medication.
usichukue matibabu yoyote,
Because when you do it, it's going to activate again the contract.
maana ukichukua
Actually, when I was there, I was falling sick and maybe you give me the mic.
Where microphone?
As this was happening, I was being like diagnosed with high blood pressure and all those terminal illnesses. But before I left this place, I was healthy as I was when I was a baby.
Exactly.
And I was being given medication that was vital, that could even kill, until I stopped even taking the medicine.
Exactly.
Yes.
Amen. So you don't take any of those medications. It's rubbish. It's going to kill you.
hivyo usichukue matibabu, itakuua.
Take the blood of Jesus.
Chukua damu ya Yesu kupa maisha.
Gives life. Amen. Lastly, Baba, I think, Pastor, I think tomorrow you must try and cover the area of the children that are in hell.
Kesho utajaribu kuguzia ile sehemu ambayo ya watoto ambao wako jehanamu.
Because yesterday you spoke about children that are below 7 who are in hell.
Jana ulizungumzia watoto ambao wako chini ya miaka 7 ambao wako jehanamu.
Okay. So I think we can put it down so we can remind Pastor to cover it, to cover that area tomorrow.
Unikumbushe mapema tu nianze nayo.
Says that we remind him so that he may start with it.
We'll remind you. I'll definitely remind you to start with it.
Nitakukumbusha.
Okay. So as parents, the Bible says in the book of Proverbs, I might not have the chapter correctly.
Kama wazazi, Biblia inasema kitabu cha ya Mithali, siwezi kumbuka sura vizuri, kwamba mfundishe, mwelekeze mtoto kwa njia anayostahili kuenda, ili anapokuwa mkubwa asitengane na njia hizo.
Train up a child that he should go, so that when he is older, he will not depart from it. So God has given us responsibility.
Mungu ametupa jukumu.
To train up our child in godly ways.
Kufundisha watoto wetu kwa njia ya kimungu.
Pastor will help us in that area tomorrow.
Mchungaji atatusaidia hapo kesho.
But my belief is that when children are unable to make their own decisions
Lakini naamini watoto wakishindwa kufanya maamuzi peke yao,
and are still under the leadership and the authority of their parents,
bado wako kwa chini ya uongozi na mamlaka ya mzazi wao,
and they are at the stage where they are unable to differentiate between wrong and right,
na wako katika ile kiwango ambayo hawawezi jua mbaya na mzuri.
when those children die, they go to heaven,
Wakati wanakufa wanaenda mbinguni, lakini wewe utabeba dhambi zao,
and you will bear their sins because God has trusted you to take care of them.
maana Mungu amekuamini wewe uwashughulikie.
Unless the child was initiated by the devil from the womb
Labda iwe tu shetani alichukua mtoto yule kama bado ako kwenye tumbo ya mama,
and works for the devil from the womb.
na aanze afanyie shetani kazi kutoka kwa tumbo.
In a case like that, there's nothing we can do.
Kazi kama kwa hali kama hiyo hakuna kitu tunaweza fanya.
But 7 and below, God is expecting us to raise them up according to His word.
Lakini miaka 7 kwenda chini, Mungu anatarajia tuwaelekeze kulingana na neno lake.
It is in the book of Deuteronomy where God speaks to men, especially to men.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anazungumzia wanaume, sana sana wanaume.
He says, teach your children the word.
Sema wafundishe watoto wenyu neno la Mungu.
When you sit at home around the table to eat, teach them the word.
Kikaa nyumbani kwenye meza kula, wafundishe neno.
When they go to bed, teach them the word.
Wakienda kitandani, wafundishe neno.
When you walk along the way, teach them the word.
Kitembea kwa njia, wafundishe neno.
He says, write the word even on your walls, even on your gate posts.
Andika maandiko hata kwenye ukuta wa nyumba, hata kwenye mlango kuu.
But we have allowed television to teach our children.
Lakini tumeruhusu televisheni kufundisha watoto wetu.
We are not raising our children in godly ways.
Hatuwaongozi watoto wetu kwa njia ya kimungu.
Many of us have television sets at home.
Wengi wetu tuko na televisheni nyumbani,
And when you wake up, the first thing you turn on is your television set.
na ukiamuka kitu ya kwanza kuwakisha ni televisheni, na yote haistahili,
And it's all wrong. It's all wrong.
haifai watoto wetu.
And our children, and the reason why I want to believe that most of them are ending up in hell,
Na kile inafanya niamini wengi wao wanaelekea jehanamu.
most parents allow their children to watch cartoons.
Watoto wengi wanaruhusu wazazi wengi wanaruhusu watoto wao kuona katuni,
And a lot of cartoon is initiations to witchcraft.
na katuni mingi zinaleta watoto kwa mambo ya kichawi.
So a lot of our children are initiated to witchcraft from a very young age.
Kwa hivyo watoto wengi wanaingizwa kwa mambo ya kichawi wakiwa wachanga.
And they work for the devil from it. You see a 3-year-old, 4-year-old
Napata mtoto wa miaka 4, miaka 3.
throwing tantrums.
Sorry. Hasira, furugu, violence.
When the parents say no, the child is violent.
Aha.
Age 3, age 4.
Ya, ako na ile kona hasira na utundu. Aha.
We fight is violent.
Ako na utundu sababu ameona TV sana,
Because they watch too much TV. And the spirit of anger is released from the cartoons.
na roho ya hasira imeachiliwa kutokana na zile katuni,
Anger, the cartoons are always fighting.
na zile katuni zinapigana kila wakati, watoto wanapigana.
You find your children always fighting. We have a responsibility as parents.
Tuko na jukumu kama wazazi,
And God is expecting us to raise up our children in a godly way.
na Mungu anatarajia tuwalee kwa njia ya kimungu.
Those television sets must be turned off. And begin to read the Bible with your children.
Hizo TV zinastahili zizimwe, na uanze kusoma Biblia na watoto wako, na uwaongoze kwa njia ya kimungu.
And train them up in godly ways. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Because what they see in TV, the way they dress, that's how they want to dress.
Maana vile wanaona kwa TV ndivyo wanataka wafanye.
Because we are allowing television sets and cell phones to train our children.
Maana tunaruhusu TV na simu kuwaelekeza.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Pastor Marvin, we thank the Lord for everything. God bless you. Amen. I've tried to the best of my ability. Thank you so much.